Alafu na wewe unatakiwa yuko wapi mume wako? Inatakiwa muombee. Unajua mtu anapowaza huwa hawajui kwamba anaongea kwenye ulimwengu wa roho, na wenye uwezo wa kusikia huko wanaweza kusikia. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Swala la wokovu sio majaribio, na hatuokoki ili tupate hela, hatuokoki ili tupate kazi, hatuokoki ili tutajirike tu. Hiyo sio lengo la wokovu. Unataka nikwambie anaongea nini? Wewe nimekupa kazi yako kumwombea, ndo kazi yako wewe kuombea mtu, kuomba, kuomba. Mimi najua anachosema kwa sababu nimekisikia anachosema. Ndio uzuri wa kuwa na Mungu. Huwa tunasikia na mengine ambayo mtu hajamwambia mtu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo wewe sababu hujaenda kazini uende kwenye maombi. Na sio kwamba usitembee, pengine nitakuita baadaye nije nikwambie ndio tunamaliza. Kwa sababu wakati mwingine naweza nikakwambia uwezo wako ukawa mdogo, lakini acha nikwambie kwa namna hiyo inaweza ikakusaidia kuomba. Sasa niombee nini? Wewe omba tu, ukianza kuomba utajua unaombea nini. Haleluya. Kazi za unabii hizi zina mengi. Wakati mwingine huwa tunasikia mambo ambayo ni mazito sana kwa watu. Achana na hiyo. Hata mawazo yako wewe, mipango yako wewe, usikiwa unapanga gizani. Utamuuliza siku moja mfalme wa aliambiwaje? Humwambia mfalme mambo unayoyaongea kwenye kitanda chako. Katika Wafalme wa Pili sijakwambia uangalie, maana utanichelewesha. Taitafuta kwa muda wako.